Jinsi ya ku-unlock simu iliyojifunga kwa FRP. Kwa hiyo tuwe pamoja. Nenda kwenye select Wi-Fi network, then add new network, andika chochote hapo. Kisha andika chochote kama nilivyoandika mimi, highlight, alafu ita option itatokea hapo juu, minya share. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi za kushare, lakini simu nyingi za Kichina huwa zinakuja na application ya Sender. Kwa hiyo tutashare kutumia Sender. Kwa hiyo tunabofya Sender. Kwa hiyo tunarudi kwenye simu nyingine, kuna mafaili hapa yapo. Kwa hiyo mimi na yachukua afu then na share kwa kutumia Sender. Hii ni simu nyingine, ila na share yaende kwenye ile simu ambayo tunataka tu unlock kama hivyo. Sasa kuna mafaili matatu hapa. Haya mafaili kuyapata, jinsi ya kuyapata haya mafaili, pitia kwenye description utakuta maelezo. Kwa hiyo katika simu nyingine tusha yatuma, kwa hiyo turudi kwenye simu ya mwanzo tuyapokee. Kwa hiyo unakuja hapa unabofya hapa chini kama nilivyobofya mimi, then unaenda receive. Kwa hiyo receive pale mafaili tuliyotuma pale yatakuja. Kwa hiyo nitachagua hiyo simu, yataingia mafaili yote matatu. Kwa hiyo unaanza kabisa kuinstall file la menu button kama ninavyo install mimi. Hii hapa ni application ya kusaidia kuleta option ya menu, yani buttons za menu, utaona zinavyotokea kwenye screen. Kwa hiyo una open. Kisha open, unatakiwa ufanye setting ili hiyo menu button itokee kwenye screen yako. Kwa hiyo unafanya setting kama nafanya mimi. Yes. Baada ya kufanya setting hiyo, tuna display menu option imetokea upande huku kama inavyoonekana. Kwa hiyo hii itatusaidia baadaye katika kuondoa lock katika simu yetu. Kwa hiyo tunakuja tuna install sasa program ya FRP. Kwa hiyo katika kuinstall hapa itatuhitaji tuweke password mpya. Kwa hiyo kutumia menu button, ukiminya vidutu vitatu itakusaidia. Ukiminya inaleta hapo browser sign in, ukiminya hapo okay. Kwa hiyo tunasubiria hapo ku sign in. Hakikisha wifi ipo on, uliconnect, una connect kuanzia mwanzo. Kwa hapo naandika email yako mpya. Naandika mpya yoyote tu. Kwa kama ninavyoandika mimi hapo. Yes, hapo naingiza password kwanza, niingize password alafu muone. Yes, nishaandika password, tuna sign in. Kwa hapo takuwa tayari, inabidi tu reboot simu yetu. Faili la tatu lile nililolituma lile, kama ikitokea imegoma, kwa lile linatumia kufix, unaliinstall lile afu unaendelea na hatua ya pili. Kwa hiyo tunajaribu kwanza, kama ikitusumbua ndo tunaendelea. Tukiona tunawasha simu yetu hapa kama kawaida, tunaona naona imeshakuwa tayari hapa, imeshaingia. Kwa hiyo tunaenda tunasoma hizo terms, next. Kwa mpaka hapa simu inakuwa tayari. Kwa hizo ndo njia za kuondoa FRP lock. Thanks for watching.
Please subscribe for more. Follow me on social networks.